Jambo mtazamaji wa TKTV popote pale ulipo, matumani yangu kwamba wewe ni mzima wa afya unapoendelea kufata matangazo yetu na vipindi vyetu mbalimbali. Na hii leo tumejaribu kutembelea kwenye makao makuu ya kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe kwenda kuzungumza na mkuu kiongozi wa kanisa hilo kulingana na swala ambalo limetokea huko mjini Goma kwa waumini wa kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe ambao waliwekwa nguvuni na askari jeshi wa taifa. Ni zaidi ya waumini wa kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe wapatao 40 ndio wameshikiliwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na chanzo cha hayo yote, mtazamaji, utakwenda kujua mengi pale ambapo tutakwenda kuhojiana na mkuu kiongozi wa kanisa hilo. Hii ni TKTV. Mimi ni mtangazaji wako Dynamic Malembe. Karibu ufahamu mengi. Kiongozi, jambo.
Jambo sana. Na wakati biko banatusumbua sana, hatujue sababu. Haiko miaka ya baraisi bote. Rais wa kwanza Mobutu tuliishi naye hakuna shida. Rais wa pili tuliishi naye Kabila mzee hakuna shida. Rais wa tatu Joseph Kabila Kabange tuliishi naye hakuna shida. Lakini kwa leo Felix Tshisekedi na yeye hatuna shida naye, me ile état de siège yake yenye kuwa pale Goma juu ya kupendelea viwanja maparcelles bawe na maeneo, njo biko banatuvuruga hapa na pale, mpaka leo hatuna amani. Jana balienda na 3h du matin bakafunga bafuasi yetu kubazunguruka. Tulizania biko wenda mu mambo ya kufanya byabo vya kisia, vya askari kustuka, banafunga bafuasi yetu kubabeba, kubatorture, kubaumiza avec ma preuve tuko nayo déjà mpaka kuditora militaire. Hatujue kama balionekana na maindices militaire, me banapenda batuuwe sababu tuku tunasali pale Mungu wa watu weusi, njo lengo tu. Tungeuliza rais atuambie wale wenye wao wanatia pale wako wakongomani au hawako wakongomani, sababu wanasema sie tuko wazalendo, ili iko natuchanganya. Wanasema ili kanisa ni ya bamai mai, ili iko inatuchanganya. Bazalendo banakuwaka na kanisa, bamai mai banakuwaka na kanisa, na kama ili ni kanisa ya bazalendo, preuve iko wapi? Sababu mie depuis le 28 octobre 2022, Felix Tshisekedi Tshilombo rasmi alikuja kunishimika hapa akipitia mumwili ya conseiller mwenye kuhusika na mambo ya kanisa Jean-Jacques Elakano na da Jose Emina kama vile représentant légal, na akatuma gari na ile gari iko na ikaonekana mudunia, lakini banaanza kututafuta kuneno moja au lingine kuonekana ni kanisa la bazalendo, ni kanisa la bamaimai. Na japo leo kama tunaangalia kwa gisi biko banaongozana kule, bao biko pamoja na bamaimai, bao biko pamoja na bazalendo. Sasa ile kuba maimai kuna kwaka wa représentant légal, ile iko inatuumiza sana, hatujue ni nini na banapenda nini.
Na labda wewe kama vile kiongozi wa kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe unaweza ukawa na neno gani kwa serikali ya Kongo?
Mimi neno la kwanza ninaweza kupendekeza ku serikali ya Kongo, ile état de siège yenye kuwa pale iko inapenda kuchonganisha kanisa na raisi, ili raisi aone kanisa ni ya mubaya, na japo hakuna indice militaire yenye kanisa ilishakafanya kuwaba baraisi bote wenye tuna nilitaja hapo juu, hakuna hata raisi moja. Na makao makuu ya kanisa hili iko hapa, me tunafia banapenda biko banagawanya uwanja wetu wa kanisa. Kumbe Rais Felix Tshisekedi unazungukwa na watu wabaya, achana na wale watu waone kama hawatakwambia maripoti kamilifu. Hii yenye mimi nasema njoo ripoti halali. Tuko pale Goma zaidi ya 40 na hakuna siku moja mfuasi wetu au isie kanisa tuonekane tuko maandisi militaire hata siku moja.
Asante sana, na labda neno la mwisho kwa waumini wa kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe kulingana na swala hilo ambalo limetokea huko mjini Goma.
Ninaweza kuambia wafalme wote waende taratibu taratibu, gisi hii swala linazuka na litafika mwisho, na ile eneo ni eneo yetu.
Haitawezekana tunyanganywe eneo na rais hatakubaliana na bale batu ba maroho ya mubaya benyi banapenda bachafue jina lake, haitawezekana. Kumbe wafuasi wawe kimya, tuku tunaenda na mambo taratibu taratibu, na mpaka wale watu wetu wawafungue na ile matorture yote wailipe. Hatuna hatia, hatuna problème na mutu. Kwanza ingekuwa tuko na problème na mutu, si hatunge lancer kusema watu wachague Felix Tshisekedi Tshilombo depuis le 28 octobre 2022, avant que ma élection ilikuwa bado haiyafika. Mimi nilitaja ili bitu mbele ya wakati na biko diffusé à la radio télévision nationale congolaise pale Kinshasa.
Kiongozi, tunakushukuru.
Mimi ndio nawashukuru zaidi.
Asante. Mtazamaji, natumai kwamba umekwenda kufuata vyema mazungumzo ambayo yalizungumziwa naye kiongozi mkuu wa kanisa la Tatu Malikia Ubembe kulingana na swala hilo ambalo limetokea huko mjini Goma. Ni kwamba kama alivyotoka kueleza, ni tatizo la uwanja ambao serikali siku zote huwa wanastumu au kuomba kwa kanisa la Tatu Malikia Ubembe, na huku waumini wa kanisa hilo wakidai kwamba uwanja ule ni wa kwao na waliwahi kumaliza tatizo hilo tangu hapo zamani. Na vile vile alikwenda kueleza kwamba askari jeshi wa taifa walikwenda kuingia katika kambi hilo la wafuasi wa kanisa la Tatu Malikia Ubembe kama vile msako, lakini mwisho wa siku walikuja kushika wanaume zaidi ya 40 na wa kupeleka huko jela au kuwapeleka nguvuni. Na ni hapa nitakuwa nimetamatisha mazungumzo haya pamoja na kiongozi wa kanisa la Tatu Malikia Ubembe. Tunakushukuru sana mtazamaji wewe ambaye ni mwaminifu kwetu, tunakusihi kuendelea kuambatana nasi katika matangazo mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment vipindi vyetu na matangazo yetu. Mimi ni Dynamique Malembe na hii ni channel ya TKTV. Nyuma ya kamera mwite John. Kwaheri.